Mtazamaji, tukisalia katika taarifa inayofungamana ama tukitoka katika kaunti ya Bungoma moja kwa moja, mie navuka tena katika kaunti ya Kakamega ambapo muungano wa mawakili nchini tawi la Kakamega umeshtumu vikali jinsi utawala unavyokiuka sheria kwa kutofuata mwelekeo wa mahakama. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa katika kaunti ya Kakamega.
Wakihutubia wanahabari katika majengo ya mahakama mjini Kakamega, muungano huo ukiongozwa na rais wao Maureen Odek umesema kuwa katu hawatanyamaza wakati sheria zinakiukwa, wakitaja ubomozi unaoendelea mjini Kakamega kuwa unakiuka sheria.
The Law Society of Kenya Kakamega chapter strongly condemns the government's refusal to obey court orders stopping the demolitions of the properties within Milimani in Kakamega. Through the office of the Regional Commissioner, Mr. Samson Macharia, and the in charge of the Attorney General Office, Mr. Stafford Nyauma, they have defied court orders that were issued by the Honorable Court on the 22nd of November 2023, which were served upon them, stopping the demolition of three properties in Milimani belonging to Professor Mutere, pending the hearing of the cases that were filed in court.
Wamesema kuwa ni jukumu la mahakama kufafanua na kutetea sheria na hivyo basi kuipuuzilia mbali ni kuhatarisha haki na utetezi wa sheria za Kenya.
The judiciary plays a vital role in ensuring a fair and a just society. Court orders are not mere suggestions, but legal obligations that must be respected by all parties, including the Regional Commissioner and the Attorney General. By refusing to comply with court orders, the government is setting a dangerous precedent that undermines the checks and balances designed to protect the rights and freedoms of all citizens of this country.
Kulingana na Odek ni kuwa hatua iliyochukuliwa na wakuu hao ni dhihirisho tosha kuwa hawana ushahidi wa kutosha wa kuhamisha waathiriwa hawa.
The actions by the Regional Commissioner's Office and the Attorney General are a clear indication that they do not have proper documentation, and their blatant disregard for court orders and wanton destruction of properties within Milimani is meant to intimidate the public and acquire land belonging to individuals without following due process. We urge the government to respect the separation of power and work collaboratively with the judiciary to ensure that justice is served and the rights of all citizens are protected.
Ni swala ambalo mawakili wamesema kuwa iwapo litaendelea huenda kukawa na shida hapa nchini. Gabriel Mkele na Agri Shitama ni mawakili wa muda mrefu katika ulingo wa kisheria.
I have never seen this in my long life as a lawyer, where the executive feels that they are in charge, not obeying court orders. At this rate, my colleagues and my friends, there is no wonder that there are chaos in Baringo. At the end of the day, what will Kenya be like?
If not checked yesterday, is likely to plunge this country in more trouble.
Wakati huo huo, muungano huo pia umekashifu hatua ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoa vitisho kwa mahakama nchini, wakisema kuwa viongozi hao wanafaa kukamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria ili kuwe funzo kwa wengine ambao wanaendelea ama wanaenda kinyume na sheria nchini.
We are aware that threats have been made against the life and safety of one judicial officer, that is Honorable Gladys Kiama, out of what she did as a cause, as part of her course of duties. We are aware that she delivered a judgment against the Honorable MP Salasya. We are aware of the remarks and statements and declarations made by Honorable Salasya, which are pending investigation by the police. We wish to advise the good MP and the public in general that court decisions are as a result of intense legal reasoning. So for the good MP of Mumias East to go on social media and issue threats and send texts and post messages against the judiciary and its officers are a serious affront, third organ of government, that is the judiciary.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mahakama za Kakamega, naitwa Dan Ndunde.